Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, napenda wanadamu wote. Sawa ndugu yangu, dini yako ni gani?
Sawa. Dini yangu ni Catholic.
Dini yako ni Catholic, maana yake wewe ni Mkristo.
Yeah.
Asante sana. Kuna swali ya kuuliza Waislamu?
Yeah, niko na swali.
Lete babu.
Sasa kama Muhammad ni mtume na Yesu alikuwa mtume,
Ndio.
hapo kuna tofauti gani?
Tofauti gani? Asante sana, mpe mic yule. Tofauti ya Bwana Yesu. Sawa ndugu yangu. 3:49 Qur'an.
3:49 Qur'ani. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Hey! Mpe mic. Yesu anafanywa mtume kwa wana wa Israeli. Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Ni ukweli ni uongo?
Ni ukweli.
Mpe mic yule. Mambo ya Mathayo baba. 15:24 Mathayo.
15:24 akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hey! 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 Mpe maiki. Qur'ani imetuambia Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, sawa?
Sawa.
Na kitabu cha Biblia ambaye ni Mathayo. Mathayo naye ametuambia Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, kondoo waliopotea wana wa Israeli, sawa?
Sawa.
Hayo ni ukweli au ni uongo?
Ni ukweli hapo.
Asante sana, mpe maiki yule. 21:107 Qur'an.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta, hey! Mpe maiki. Uliuliza tofauti ya Muhammad na Yesu, sawa?
Sawa.
Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima, sawa?
Yeah. Yeah. Sawa.
Gavana wa Nairobi na president wa Kenya watakuwa na mamlaka moja?
Hawezi kuwa na mamlaka moja.
Asante sana. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, sawa?
Yeah.
Na Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima.
Eh.
Haya, mpe mic, maliza maelezo ya Qur'ani baba.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake.
Hey, hey, Mpe mic. Kuna mitume waliotangulia Mtume Muhammad, sawa?
Sawa.
Kulikuwa na Isa au Yesu mtoto wa Mariamu, kulikuwa na Musa, kulikuwa na Yohana Mbatizaji, kulikuwa na Daudi, kulikuwa na Suleimani, sawa?
Sawa.
Tunaambiwa na Qur'ani mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, sawa?
Sawa.
Haya, tuone walitumwa wapi. Haya, sawa, tu atatoka kidogo tu.
Kwa kabila lake,
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake Na taifa lake.
na taifa lake tu.
Tumpe maiki. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa yake, sawa?
Yeah. Sawa.
Haya, twende baba.
Mtume Muhammad peke yake
Mtume Muhammad peke yake
ndiye aliyepewa utukufu, wa kupelekwa kwa watu wote.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa Mpe maiki. Mtume Muhammad peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa watu wote.
Wote.
Wewe ni mtu na mimi ni mtu.
Mimi ni mtu. Yeah.
Hao wote ni watu, sawa?
Ndio.
Mtume Muhammad ndio mtume wetu sisi sote dunia nzima. Sawa ndugu yangu?
Hapana.
Haya, leta yako sasa. Kumbe ulikuwa na yako.
Yeah.
Haya, leta.
Alitumwa kwa watu wote. Na kwa kila mmoja akatumwa kwa taifa lake. Sasa kama alikuwa peke yake na hao wengine walitumwa ni akina nani?
Hao wote walitumwa. Qur'ani imetuambia Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao, sawa?
Yeah.
Wewe ni Mwisraeli?
Sisi
Nauliza hivi, wewe ni Mwisraeli?
Sisi Mwisraeli, lakini sisi ni ukoo wa Israeli.
Hata mimi si Mwisraeli. Nyinyi ni ukoo wa Israeli?
Wote sisi ni ukoo wa Israeli.
Haya, Ustadh, wanaona walimu wako wengi sana. Ustadh Salim Ngugi.
Niulize aje?
Huyu jamaa kama si Mkamba ni Mkikuyu. Naye anasema ni ukoo wa Israeli. Sijui amefika hapa namna gani? Na ukoo wa Israeli Nairobi hawako. Karibu sana Ustadh.
Naam. Brother, wewe unasema ni Mwisraeli eh?
Sisi ni ukoo wa Israeli. Ndio tumekombolewa na damu ya Yesu kupitia kwa Kalvari. So Yesu vile alitumwa kwa kina Israeli, sio sote kama Wakristo tukakuwa wana wa Israeli, ndio aliwakomboa mpaka akawafikisha mto.
Ngoja nataka tuende pole pole. So we pia umetokana na Waisraeli.
Eh.
We ni Kabila za Kenya, uko kabila gani wewe Kenya?
Mimi niko Bantu.
Bantu. Hebu sikia kama Bantu iko. 7:4 Ufunuo baba. 7:4 Ufunuo Yohana.
7:4 Ufunuo.
Alafu tuje kwa damu, alafu hapa swali watu walambe moja moja. 7:4 Ufunuo.
Nikasikia hesabu yao
Sikiza hesabu ya wana wa Israeli. Usikie kama
waliotiwa muhuri katika kabila ya Waisraeli
wewe, sikiza hesabu ya Waisraeli inajulikana. Usije ukajiingiza kwa mlango wa nyuma. Na hapa kungekuwa na polisi wa immigration wangekushika kwa sababu unatembea Kenya na una passport ya kuingia Kenya. Kama wewe ni Mwisraeli unafaa udipotiwe urudi kwenu. Safiri.
watu 144,000.
Sikiza hesabu ya Waisraeli inajulikana hata kwa Biblia. Malizia.
Wa kabila ya Yuda,
Sikiza, kabila ya kwanza inajulikana kama kabila ya Yuda.
wa kabila ya Rubeni,
Kabila ya Rubeni ya pili, sio kabila ya Kikuyu ama Jaluo ama Mkamba, hiyo haipatikani hapo. Sikiza kabila zote.
wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Asheri, wa kabila ya Naftali, wa kabila ya Manase, wa kabila ya Simeoni, wa kabila ya Lawi, ya Isakari, ya Zabuloni, ya Yusufu
Ya kabila ya Gadi, wa kabila ya Asheri, ehe, malizia, ehe, ehe, Sikiza, wa kabila ya Yusufu na wa Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri.
na wa Benyamini.
Mkamba hayuko, Kisii hayuko, Mkikuyu hayuko. Hakuna mtu mwingine anajiingiza kwa Waisraeli. Waisraeli wanajulikana ni kabila 12. Pe microphone. Hiyo yako ya 13 imetoka wapi?
Niko na swali bado hapo.
Kabla hujauliza swali nataka tumalizane.
Hapo.
Yesu alipotuma wanafunzi wake aliwakataza wasijaribu kwenda kwa makabila mengine. 10:5 Mathayo. Kabla hujauliza swali nyingine, alafu uulize ndio nikupe sasa walimu. Kwa hiyo wewe unajiita Mwisraeli na wewe ni Mkenya, makosa makubwa.
15 Mathayo.
Alafu hakuna damu inaokoa mtu, damu haiokoi mtu yoyote. Sasa hiyo ni fikra mliopandwa katika akili. Sikiza 10:5, Yesu anakataza wanafunzi wake kwenda kwa mataifa, kwenda kwa Kenya, kwa Uganda, kwa Tanzania. Inasemaje?
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Hao 12 tena walitumwa na Yesu. Tena Yesu alipowatuma aliwapatia kitu inaitwa instruction, akawaagiza akisema,
katika njia ya mataifa msiende,
sikiza, katika njia ya mataifa msiende. Sisi ni taifa la Kenya, taifa ya Uganda. Wanafunzi 12 wanaambiwa katika nchi ya mataifa msiende. Ndio unaona hauwezi kuona Mkenya anajua kabila ya Yesu, hajui. Wewe unasoma tu Kizungu na Kiswahili, kwa sababu wanafunzi walikatazwa kuja hapa. Anawaambia katika njia ya mataifa msiende. Malizia.
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Malizia.
Afadhali shikeni njia
Sikiza, afadhali shikeni njia.
kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Basi Yesu anawapambia aendeni mtafute Waisraeli peke yake. Kwa Wasamaria msiende, wala kwa mataifa msiende kutafuta Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo. Wachana nao, kwa sababu Yesu hakutumwa kwetu. Yeye ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote.
Alitumwa na nani Muhammad?
Muhammad alitumwa na nani? Mpe huyo Qurani 48:29.
48:29.
Aha.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Patie microphone. Kumbe Muhammad ametumwa na nani?
Mwenyezi Mungu. Niko na swali.
Lete swali nyingine.
Biblia imeandikwa na mtu na Korani imeandikwa na mtu. So sasa tutakubali gani?
Qurani imeandikwa na nani na Biblia imeandikwa na nani? Qurani 80:11.
80:11.
Qurani nani ameandika?
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Alafu tulia kidogo msomaji wangu. Kuna huyu mzee wangu jana alikuwa na maswali sana. Naona wanazungumza na chairman wa kijiji, wacha amalizane naye. Jana alikuwa na maswali mazuri sana. Ulikuwa na maswali mazuri. Njoo leo mapema brother. Njoo leo mapema. Leo nataka nikupate mapema kukuwa na mwangaza. Njoo mapema. Njoo brother mapema. Jana uliuliza swali kulikuwa late. Juzi. Njoo leo mapema. Njoo kabisa.
Njoo saa hii, saa hii ukiona na macho yako ni mchana saa hii. Sitaki mtu akuja usiku usiku, mchana mchana. Njoo, kiti yako ndio hii tumeweka. Swali yako tena ilikuwa nzuri sana, tena ya utu uzima, swali nzuri sana. Pumzika hapa. Pumzika hapa. Pumzika hapa. Alafu brother nikusalimie. Muislamu. Njoo, afadhali wewe una dini. Kuja basi. Wewe anasema hana dini, sio Mkristo, sio Muislamu. Njoo basi. Haya, brother nikusalimie. Wewe anasalimika akiwa mbali. Ukweli ndio hivyo. Haya. Safiri haraka.
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Sikiza, Qur'ani unaambiwa ni nasaha, tena Qur'ani ni mawaidha.
mawaidha. Basi kila apendaye
Basi kila anayependa mawaidha ya Qur'ani atawaidhika, asiyetaka mawaidha ya Qur'ani basi wachana na yeye, kwa sababu mambo ya Mungu hailazimishwi.
atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Malizia mawaidha haya bimana hii Qur'ani.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Pe microphone. Kumbe walioandika ni nani?
Waandishi wa Mwenyezi Mungu, malaika.
Nani hao? Malaika. Ndio waandishi wa Qur'ani, ndio waandishi wa Taurati, ndio waandishi wa Zaburi, ndio waandishi wa Injili, kwa sababu inatolewa sehemu imehifadhiwa. Lakini Biblia, kwa sababu Biblia inazungumzia historia za watu, 1:1 Luka. Tusikie nayo nani mwandishi.
1:1 Luka inasema 1:1,
Safiri. 1:1 Luka.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Naam. Asante. Asante.
Nimeona vema
Sikiza, huyu ni Luka anasema nimeona vyema on my own opinion,
mimi nami, kwa kuwa
kwa kuwa mimi Luka,
nimejitafutia usahihi wa mambo hayo
yani nimefanya, I have done my own research.
yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu.
Kuanzia mwanzo kukuandikia kwa taratibu. Kwa microphone. Hao Biblia mwandishi mmoja ni Luka, ambaye huyu Luka habari zake ni nzito, sababu alikuwa yeye hajawahi kuwa Mkristo.
Luke.
Huyu Luka tena alikuwa ni daktari, daktari wa mitishamba. Huyu Luka huyu habari zake nzito. Huyu ndio mwandishi anaandika Biblia, anasema tumepata information and then I decided on my own opinion na mimi niandike, naye akaandika. Lakini Qur'ani tofauti, kwa sababu Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa, Taurati kitabu kilichoteremshwa. Taurati ilikuwa hivyo, unaona Qur'ani kitabu hivyo hivyo, single book hivyo. Injili ilikuwa hivyo hivyo, lakini Biblia maanake inaitwa Biblos, mkusanyiko wa vitabu. Hii imeandikwa, Biblia zote zimetokana na Biblia inaitwa King James Bible. Imeandikwa 1611 kama sijakosea, 1611 ama 1511, 1611 ndio imeandikwa. Ziko Biblia tangu iandikwe ya kwanza iko na miaka 400, ni ya juzi, kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu na historia zingine walikuwa wananyakua kwa Qur'ani na fikra za watu wakanyakua wakaweka, ndio inaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Ndio hivyo.
Niko na swali.
Uko na swali nyingine?
Wakristo na Waislamu, mbona Wakristo wanawake wanaenda kwa madhabahu? Yesu alisema kuna tofauti ya Waislamu na Wakristo juu Wakristo wanapea wanawake
Swali nzuri sana.
chansi, wanaenda wanasimama kwa madhabahu. Na wakati wa Yesu alikichukua watume wake
Wanafunzi wake walikuwa wote ni wanaume.
wote walikuwa wanaume. Sasa kwa nini hapo?
Kwa nini sasa? Swali nzito ile. Na nyinyi Wakristo mtege sikio, anauliza kwa nini Wakristo wanawake wanahubiri wakati Yesu alipochagua wanafunzi 12 hakuchagua mwanamke?
Ilikuwa kuwaje? Wamepewa na nani ruksa ya kuhubiri? Haya, Ustadh Hamza, swali ya kwako hii, dakika 10, jibu swali polepole, umweleweshe kaketu. Anauliza, mbona Wakristo wanawake wanaruhusiwa kuhubiri kanisani wakati Yesu alipochagua alichagua wanaume 12, hakuweka wanaume 6 na wanawake 6? Ilikuwa kuwaje tena wakaja wanahubiri kanisani? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale bado hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mungu iwe nanyi. Haya, mpe mic brother. Brother, wewe umeuliza swali zuri sana sana.
Yeah.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Umeuliza swali zuri sana, na sisi kila siku huwa tunajiuliza, kwani hawa watu wanasoma Biblia gani? Si huwa tunajiuliza kwa nini? Kwa sababu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu wanawake.
Yeah.
Anawaambia wanawake wawe wenye kujistiri na wawe wenye kukaa mahali ambapo yani wanategemea maneno ya nani? Wanategemea maneno ya waume zao. Umenipata vizuri?
Nakupata.
Kisha kuna aya ndani ya Qur'ani inasema kwamba wanaume ni walinzi wa wanawake. Umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa sisi tunashangaa hawa ambao wanaenda kwa madhabahu kama wakina Bishop nani?
Usiseme.
Bishop Margaret na wengine, hatusemi kwa ubaya, lakini ndio hivyo, ndio kweli.
Ni ukweli.
Habari hizi hazikuanza na wao.
Yeah.
Kupinga Mungu na sheria zake hazikuanza na wao. Ilianza kitambo kabisa. Wakati Nimrod, ule Nimrod, unamjua Nimrod?
Nimrod.
Nimrod na mke wake, wakati alipoteua kwamba yeye ni Mungu, ikakuwa mke wake lazima pia awe Mungu, ndio azae mtoto awe nini?
Mungu.
Awe Mungu. Umeona? Sasa hapo ndio equality ikaanza. Yaani mwanamke ako na haki kama vile mwanamume. Lakini Mungu alijua habari hizi zitatokea.
Yeah.
Akaleta habari. Akakanya. Timotheo wa kwanza 2:8, sikiza.
Timotheo wa kwanza 2:8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Mpe. Mungu anasema ndani ya Biblia kwamba anataka wanaume wafanyeje?
Wazalishe kila mahali.
Kila nini?
Kila mahali.
Mpe.
Huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Endelea.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
Vivyo hivyo wanawake Unasikia? Inasema kwamba wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
na pamoja na adabu nzuri
pamoja na adabu nzuri ndio,
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Si kwa kusuka nywele. Wanawake wanasuka nywele sana siku hizi.
Saluni.
Tena wanasuka zile nywele za peace, wanaziita dreadlocks. Wewe hujui habari hizo ni ndefu sana. Mwindi kuna sherehe ambayo huwa wanafanya. Sherehe ile inakuwa kila mwaka wanafanya ya Jai Swaminarayan. Sijui kuna Mungu mwingine, sijui ni wa pesa ama ni wa nini. Pale ndio wanaenda Wahindi wote, wanawake na wa kiume, wanaenda kwa ile mto. Wakifika pale wananyolewa. Wakishanyolewa, baada ya kunyolewa kuna kupigwa na nazi. Baadhi yao huwa wanazirai, wanapigwa na nazi mpaka wanakufa. Sasa hizo nywele ndo zinachukuliwa zinapelekwa kama ni Marekani ama Britain ama Uchina, inaenda inatengenezwa. Alafu napata mwanamke wa Kiafrika pia amevaa, alafu anasema hii ni human hair, ni ghali.
Inakatazwa. Endelea.
Si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema,
Siko kusuka nywele. Endelea. Ndiyo. Bali kwa matendo mema mwanamke huyu anafaa kujistiri na
kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu.
ndiyo. Unasikia? Endelea.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Mwanamke yeye mwanamke kwanza anafaa ajifundishe katika utulivu,
akitii kwa kila namna.
akitii kwa kila namna.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Nini ya kufanyaje? Mpe. Umeona eh?
Nimeona.
Uislamu iko clean, very clean. Umenielewa? Na ndio kwa sababu sisi wanawake wetu wanangoja kusikia kutoka kwetu.
Nameelewa.
Utasikia mwanamke anasema mimi niko sawa. Umesikia eh?
Nasikia.
Mwanamke mzuri ni yule ambaye analinda watoto wake na anachunga jamii. Huyu ndio mwanamke mzuri, sio mwanamke anaenda kupiga kelele papara huko nje. Na ndio kwa sababu unaona hata mama yetu Swaliu huyu wa Tanzania, wakati ambapo alikuwa anaenda kuwania, aliendewa akaulizwa, je, yale sheria ambazo ni za Kiislamu ya kuwa utakuwa unahudumia mume wako kama kawaida? Akasema huduma zangu kama mke wa nyumba nitakuwa nafanya, na hii ni kwa sababu ni nchi ndio imenichagulia, ni majukumu tu, hata wacha. Lakini leo kama ingekuwa ni mama Mkristo ndio kiongozi, ule mzee angekuwa asemi lolote.
Angeomba talaka siku hiyo.
Habari ndio hiyo. Mpe bado. Uko na swali lingine ama nikuongeze kwa hili?
Niongeze juu iko sawa.
Nikuongeze. Kwanza tumesema kwamba inakubalika kwamba wakati tunafanya ibada, wewe umeuliza kwa nini wanawake na wanaume huwa wanakuwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Inarudi pale pale, sisi Waislamu ndio tunafuata Biblia kuliko nyinyi wenyewe. Mpe huyo Zakaria 2:2, 12:12.
Zakaria
12:12.
12:12.
Anzia 13 kama saa ama yes.
Nayo nchi
Ama 12:12 soma tu.
12:12.
Naam.
Nayo nchi itaomboleza,
Wakati ambapo tunaomboleza,
kila jamaa peke yake,
wakati tunaenda kwa maziko ama tunafanya ibada yoyote, kila jamaa peke yake.
jamaa wa nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao,
Ndio jamaa ya Daudi watakuwa peke yao na wake zao peke yao. Endelea.
jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, jamaa wa nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia,
Ndio. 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 Jamaa zote zilizosalia mpaka yetu hapa
kila jamaa peke yao na wake zao peke yao.
na nini? Ile pale mnaunganika kama maharagwe na mahindi, githeri. Alafu wewe unajua githeri inakuaga aje? Baada ya kula githeri, umekula githeri ukapiga karobo kidogo nini? Alafu baadaye inapatikana nini? Mpe huyo. Baadaye inapatikana nini?
Karibu.
Constipation. Ndio kuendesha kwa kwenda mbele, sio eh? Sasa weka maharagwe ama weka negative na positive mahali moja, nini inafanyika?
Inaenda vibaya.
Kunalipuka. Sasa sisi tunaogopa kulipuka. Kuna swali lingine?
Hapo umenijibu mpaka
Nimekujibu. Sasa mimi pia nataka nikuulize swali moja rahisi.
uliza.
Kwa nini wewe ni Mkristo?
Juu mbona wewe ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu kwa sababu hii. Mpe huyo. Mpe. 5:3 Qur'an. Ndio namaliza, umesema dakika 10.
5:3 Qur'ani.
Ndio namalizia dakika zangu eh.
Leo hii nimekukamilishieni dini yenu.
Anzia kwa leo makafiri.
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope,
Safi. Wala hatuwaogopi.
bali niogopeni mimi.
Bali si tunafaa kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Mungu anasema ametukamilishia dini yetu
na kukutimizieni neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
na ametimiza neema yake. Nini? Ufanyeje? Mpe. Mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu Mungu ndiye amenitakia kuwa Muislamu. Wewe umekuwa Mkristo kwa nini?
Mimi nimekuwa Mkristo ni kama vile unapeanga mtoto jina unamuita Mutua. Juu hiyo jina umemuita Mutua, yeye hapo anajua kama anaitwa Mutua. Lakini vile anagrow anaitwa Mutua, Najua yeye ni mtu.
Kwa maana hiyo wewe ulirithi Ukristo kutokana na wazazi wako, sawa?
Si kutoka kwa wazazi wangu. Juu nilipata kuna Ukristo.
Ulipata
Kuna Ukristo.
ulipatia wapi? Ulijulia wapi kuna Ukristo?
Si ni tu
Kwa nyumba yenu, si ndio?
Si ndio?
Ndani ya nyumba.
Si kwa nyumba.
Kwani
Unaenda kanisa unaambiwa kuna Mungu.
wazazi wako ni Wakristo?
Ni Wakristo.
Baba yako
Hakuwa anaenda kanisa huyo.
Yako anaenda, mama?
Huyo alikuwa anaenda.
Ina maana ulijifunza kwa nani?
Kwa mama.
Mpe huyo sasa. 10:36 Mathayo.
10:36 Mathayo inasema 10:36 inasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Inasemaje? Na adui za mtu wanaofanyaje? Mpe. Biblia inasema adui za mtu ni wale wa nini?
Nyumba yangu.
Wa nyumba?
Yako.
Mama yuko wapi?
Hapo hapo.
Baba?
Hapo hapo.
Ina maana hao ni nini?
Ni maadui.
Adui zako. Kwa nini? 270 Qur'an. Sikia.
270 Qur'ani inasema Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Nini? Ndio. Wanapoambia sasa, nyinyi tukiwaambia mfuate yaliyoteremshwa na Mungu nini?
husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote?
Je, walikuwa nini? Mpe. Qur'ani inauliza hata kama baba yako alikuwa fahamu chochote utamfuata tu?
Haiwezi.
Huwezi. Ndio kwa sababu Yesu kuna lugha anazungumza. Hii ni andiko langu la mwisho, alafu nikutie chuo. 14:26 Luka.
14:26 Luka.
Luka. Hapa tupige mdomo, hapa tunafundishana maneno ya nani? Ya Mungu. 14:26 Luka.
Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake,
Mpe. Yesu anasema mtu kama akija kwake na mchukii nani?
Baba, baba yake
Nani? Mpe. Ehe.
na mama yake
Mpe. Mpe. Na nani mwingine wewe?
na mama yake.
Mpe.
na mke wake
Mpe. Na nani mwingine?
Haiwezi kukia mke wako.
Sasa unakataa maagizo ya Yesu. Endele, mpe.
na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe
Ehe. Na wanawe na ndugu zake waume na wake, na hata nafsi yake mwenyewe
hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Mpe. Wewe unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu?
Lazima ufikirie mpaka
Nakuuliza, unataka kuwa mwanafunzi wake?
utafikiria.
Utafikiria. Wa akhir dawana. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamaa atasifikiria. Mpe huyo maiki kwanza.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maswali yako mazuri sana. 14:34 Wakorinto wa kwanza, alafu tumsikie mzee.
14:34.
Wakorinto wa kwanza.
14:34 Wakorinto wa kwanza inasema 34.
Sikiza vizuri, tega masikio.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Sio Waislamu ndio wamesema, ni Biblia.
Maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Maana Malizia.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu, aibu wanawake kunena katika kanisa.
Wapi? Tulia. Nasikiza vizuri eh? So mwanamke akitaka kujua swali hafai kuuliza hata mchungaji, anafaa akaulize bwanake nyumbani. Si ati unaona mwanamke aenda kuombewa. Akitaka jambo aende akaulize mume wake nyumbani, sio mimi nimesema. Ni Biblia ndio hiyo, na iliandikwa ikakauka. So nyinyi mnafanya opposite. Mpe mzee wetu aulize swali yake. Wewe. Alafu naona wengi wana maswali. Hebu njoo pande hii. Nafasi kubwa. Nafasi kubwa, ingia hapa. Tunaenda mwenye alitangulia, tunarudi wa pili. Kwa kuja kaa pande hii. Ampe mzee wetu naye. Sikie swali yake. Nikumbushe jina, wanakuita nani?
Naitwa John.
Kila mtu atauliza swali, msiwe na wasiwasi. Unaitwa?
John Mwendo.
John Mwenda. Wasya ata mwa?
Nauliza.
Ehe.
Mahali inasema Yesu ndio njia ya ukweli na uzima.
Ehe, 14:6 Yohana, naam.
Na nimesikia ukiuliza ule ati we unahubiri, yaani unasimama upande gani?
Naam.
Sasa Yesu ndio njia ya hakuna aendaye kwa Baba bila kupitia kwake.
Ehe.
Mbona nasikia ukihubiri kuhusu Muhammad kama Yesu? Ni kama Wakristo wako wrong.
Asante sana. Swali nzuri sana.
Si mbaya.
Anauliza hivi, 14:6 Yohana inasema Yesu ndio njia, hakuna mtu afikaye kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anauliza, mbona nyinyi Waislamu tena mnahubiri Muhammad? Ukifuata Muhammad tena ndo utaenda peponi? Inakuwa kuwaje? Huyu Yesu mnamtenga au inakuwa namna gani? Ustadh Hassan Kariuki anahitaji afunzwe vizuri. Mzee wetu hapo, swali yake nzuri, tena imeenda shule. Alafu hao wengine nakuja kwenu, kila mtu anauliza swali, msiwe na wasiwasi. Haya.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Pia mandugu zetu Wakristo nawasalimia pia na salamu hizo hizo tu ambazo zinapatikana ndani ya Biblia. Kumbe mzee, kwanza kabla sijatoa salamu, habari yako kaka?
Mzuri sana.
Okay, asante sana. Naona wewe tuko age moja tu namna hiyo. Naona kama tunatoshana, hata kama naweza kuwa uko mbele yangu ama niko mbele yako. Inaweza kuwa tu hapa pale. Hebu niambie kabla sijajibu swali. Mnasalimianaje? Yaani nyinyi Wakristo mmekutana kwa barabara hivi, mnasalimiana ile salamu mmefundishwa na Biblia, msalimiane. Mnasalimiana vipi? Kwa sababu sisi Waislamu tukikutana barabarani, unakuta kila mtu anamwambia mwenzake salamu alaikum. Na wao unasikia anasema wa alaikum salam.
Wakristo tunasalimiana Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo mlitoa wapi?
Kwa maana ya hiyo neno ya kusema yeye ndio njia ya ukweli na uzima.
Haya, sisi Sawa.
hakuna aendaye kwa Baba bila kupitia kwake.
Hapo ni sawa kabisa. Bado sijamaliza bado. Sisi tukisalimiana Waislamu, tumefundishwa na Korani. Mpe huyo Korani 10:10.
10:10 Qur'ani inasema, ibada yao humo itakuwa kusema subhanaka Allahumma.
ndio Naam.
Utakatifu ni wako, ee Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na maamkiano yao humo ni kusema salam alaikum.
Mpatie microphone. Nasikia salamu zetu tumefundishwa na nini? Ndani ya kitabu gani?
Korani.
Korani. Na wewe umeniambia salamu zenyu, mkikutana mnaambiana Bwana Yesu afanye nini?
Asifiwe.
Wapi imeandikwa hivyo?
Hakuna mahali imeandikwa namna hiyo.
Oh, kwa hivyo ni salamu za kutunga tu.
Sio za salamu, kwa sababu yeye ndio njia, lazima.
Wacha nikufundishe salamu za Yesu.
Tunaelewa hiyo.
Nakufundisha kwa sababu hujui. Sema hujui nikufundishe.
Sijui.
Hujui. 20:19. Ehe, 20:19.
Ikawa jioni.
Salamu za Yesu ndio hizo.
Ikawa jioni.
Yaani salamu za Yesu na sisi ni moja, kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu kama sisi. Salamu ni moja. Sikia vile anasema.
Ikawa jioni, siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
ndio, Akasemaje?
Akaja Yesu.
Akasema nini?
Akasimama katikati.
Akasema nini?
Akawaambia, amani iwe kwenu.
Asalamu Alaikum. Mpatie microphone. Kumbe salamu zile sisi tunaongea ni salamu za kina nani?
Za Yesu.
Kwa sababu Waislamu tunaambiana amani ya Mwenyezi Mungu iwe naye. Naye anajibu, na wewe iwe na wewe pia. Ukirudisha kwa Kiarabu ndio tunasema asalamu alaikum, wa alaikum salam. Ukisema kwa Kizungu unasema peace be upon you. Nikisema kwa lugha yangu ya Kikuyu nasema thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe nawe.
Ngai nataĩwe.
Umenielewa sasa? Umenielewa? Sasa swali umeuliza, inakuwa kuwaje Yesu ndiyo njia? Badala ya watu wamfuate Yesu, wanakuja kufundisha habari ya Muhammad. Kama sivyo umesema? Si ndio hivyo?
Kuna swali lingine.
Bado nataka kumaliza hiyo kwanza. Mimi nimeitiwa hiyo. Mimi naenda especially kwa ile swali nimeitiwa, sawa?
Sawa.
Yesu kusema yeye ni njia, alisema hivyo kwa sababu Yesu si wako wewe na si wangu mimi na si wa Msomali, nasikia? Na si wa Muhindi. Yesu ana watu yake. Ndio aliwaambia watu yake, mimi kama si hamtanifuata mimi, mimi ndimi njia, msiponifuata mimi hamtaenda kwa Mungu. Alisema hivyo kwa sababu gani? Mpe huyo. Sasa ni katika hii ni mapito ya pili sasa. 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Patie microphone. Yesu anasema, I was not sent but only to the lost sheep of the house of Israel. Sikutumwa mimi Yesu isipokuwa kwa kondoo waliopotea ya nyumba ya Israeli. Ukisema Wakikuyu unasema ni ndatomirwo otiga kwa mbũri iria ciorire cia nyumba ya Israeli. Unasemaje hapo? Wewe ni Mwisraeli? Wewe ni Mwisraeli?
Yeah.
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya. Kwa hivyo wewe sio nani? Wewe sio nani? Wewe na mimi sio nani? Wewe na mimi sio nani?
Sio Mwisraeli. Sio Mwisraeli.
Kwa hivyo Yesu anasema alitumwa kwa watu gani? Watu gani? Ongea. Nataka nisikie raha.
Waisraeli.
Waisraeli. Kwa hivyo yeye hakuhusu wewe na nihusu mimi. Kwa sababu ya nini? Namalizia ya mwisho 19:27 Mathayo.
19:27.
Sasa hapo Yesu anaweka msumari kabisa. Wewe ukisema ulitumwa kwako wewe, hakujui na hana shughuli na wewe. Ni wewe unajibandika tu pale. Ni kama kwenda kudandia gari na imefungwa mlango wa abiria wamejaa. Utaanguka chini ya barabara.
Unadandia mbele, unadandia mbele.
Haya, unadandia mbele huko utakanya.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Huyo ni mwanafunzi wa Yesu. Anamuuliza Yesu, vipi sasa mwalimu wangu?
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Yaani anamwambia Yesu, sisi tumeacha kila kitu, tumeacha mali, tumeacha mabibi, tumeacha watoto, tumeacha kila kitu, manyumba, tukakufuata wewe, tutapata nini huko kule mbele?
tutapata nini basi?
Sasa hiyo anaongea kuhusu mambo ya mwisho sasa, siku ya kiyama, the day of judgment.
Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba
Akamwambia, sikia anasema verily verily, hiyo ni kizungu. Na amin amin nawaambia. Yaani anasema maneno ya uhakika na maneno ya kweli.
nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12, 12, mkiwahukumu kabila 12 za Waisraeli.
Ndio. Ndio. Yaani siku ya mwisho. Viti ngapi? Za nani? Kabila ngapi? Za nani? Patie microphone. Kumbe siku ya mwisho Yesu atakaa katika kiti chake akihukumu kabila 10 na ngapi?
12.
We umo
Hapana.
na mimi nimo na hao wako.
Hauko? Hawako?
Kumbe hiyo kazi Yesu kusema mimi ndimi njia, alikuwa anazungumzia kabila 10 na ngapi?
Na mbili.
Hiyo kabila 12, yeyote asipomfuata akawaambia wale kabila 12, mimi ndimi njia, uzima na kweli. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Lakini yule alimfuata Yesu katika kabila 12 atapata uzima wa nini?
Wa milele.
Na wale walikataa, wale wengine wa Israeli watapelekwa wapi?
Motoni.
Ndio hivyo. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri narudisha microphone kwa mwenyekiti. Swali langu nafikiri nimejaribu kujibu kidogo.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. 25:51, alafu mpe tusikie kama ana swali nyingine.
25:51.
Qur'ani.
51 inasema, na kama tungetaka,
Naam. Sikiliza vizuri mzee wangu hapo.
tungewapelekea katika mji mwonyaji wao, katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Na Michael.
Hiyo usajibiwa Yesu kwa Waisraeli. Mungu anasema Muhammad tumemleta kwa ajili ya watu wote, Wajaluo, Wakisii, Wakamba, kila kabila, wa Tanzania, Waganda, wametumwa kwa ajili ya watu wote. Uko na swali nyingine?
Nauliza swali lingine.
Weka microphone hivi nikusikie vizuri.
Bado niko upande ya Yesu.
Naam.
Nataka kuuliza. Yesu mwenyewe akatufunza maombi ya kuomba akasema, na nasikia ukisema kwamba Yesu sio mwana wa Mungu na Mungu ndiye amemtuma.
Naam. Naam.
Akasema Baba yetu aliye mbinguni.
Naam.
Baba ya Yesu sasa, jina lako litukuzwe.
Naam.
Yaani jina lake litukuzwe.
Naam.
Ufalme wake uje. Mbona hiyo ni kwa nini kama yeye Wakristo hatufai kufuata yeye?
Asante sana. Unauliza kwa nini Yesu amefundisha 6:9 Mathayo akisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa nini hiyo ifundishwe wakati nyinyi wa Kristo hamfai kumfuata Yesu? Ndio swali yako. Haya, Ustadhi Idris, nadhani umesikia swali vizuri. Unataka ajue kwa nini Wakristo wasimfuate Yesu na kwa nini Yesu alifundisha ombi la Baba yetu uliye mbinguni. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin ala udwana illa ala dhalimin. Hebu mzee, uko na chombo kinachoitwa kipaza sauti? Uko nacho?
Nini?
Chombo kinachoitwa kipaza sauti uko nacho?
Hapana.
Huna kipaza sauti? Inna lillahi. Yaani hapo ndio tunaanzia. Uko na maiki?
Uko na maiki? Ndio.
Yaani uko na maiki lakini kipaza sauti huna.
Kabisa.
Asante sana. Sasa wacha tutumie hiyo maiki kwa sababu huna kipaza sauti. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Asante sana. Mzee mzuri huyu. Sasa swala la kumuita Yesu, kumuita Mungu Baba halina matatizo. Hilo swala hilo halina shida kwa sababu Baba ni sifa. Kwa sisi ambao tumetokea upande ule wa pili wa Mama Samia Suluhu, huwa hatuna shida na hilo. Asili yetu sisi, mtu yeyote mwenye umri kama babako, huyo unamuita baba japo hajakuzaa. Na asili ya kumuita Mungu Baba halina shida. Hebu hiyo 6:9 Mathayo. Hebu usikize andiko hilo. Hilo si tatizo. Tatizo linakuja mahali tutafika sasa hivi. Teremka sasa.
6:9 Mathayo. Basi nyinyi salini hivi.
Basi ninyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe.
Mpe mzee wetu maiki, usimpe kipaza sauti. Uko na maiki?
Ndio.
Asante. Yesu anasema, anawafundisha wanafunzi wake kwamba basi ninyi salini hivi. Si ni kweli? Anasema baba yetu ama baba yangu?
Baba yetu.
Akisema baba yetu, ni yeye pamoja na wanafunzi wake ama ni yeye peke yake?
Yeye pamoja na wanafunzi.
Asante sana. Kwa hiyo amemuita baba kwa hili. Teremka sasa.
Jina lako litukuzwe.
Moja.
Ufalme wako uje.
Asante.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Maliza.
Utupe leo riziki yetu.
Mpe. Kwani hizi riziki ambazo tunapata leo katika ardhi, nani anatupatia?
Mwenyezi Mungu.
Ikiwa Mungu anatupatia, tukimuita baba iko shida?
Hakuna shida.
Hakuna shida. Umenielewa? Uko na swali lingine?
Hakuna swali.
Huna swali. Mimi narudisha kipaza sauti kwa andiko moja niliyopata, lakini ako na maiki hana kipaza sauti. Jazakumullahu khair. Haya.
Haya, shukrani Mwalimu Idris. Haya, mpe brother hapo tumsikie. Wanakuita nani brother? Mtu yoyote ambaye yuko na swali apumzike hapa. Kila mtu atauliza swali yake. Tunafunga kesho insha Allah.
So ukiwa na swali uliza, wala usiwe na uoga. Ati unaitwa nani?
Victor.
Victor. Tena sauti nzuri sana. Ehe, Victor, lete swali. Mkristo lakini eh?
Yeah.
Asante, lete swali yako tuisikie ya leo.
Nauliza, Bwana Yesu mnamtambua kama nani?
Naam. Asante, swali nzuri sana Ustadh Ali. Bwana Yesu, nyinyi Waislamu mnamtambua Yesu kama nani? Haya.
Tunamtambua Bwana Yesu kama hivi. Mpe mic yule. 61:6 Qur'ani.
61:6 Qur'ani. Kumbukeni aliposema Nabii Isa kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Mpe mic. Tunamtambua Yesu kama vile Qur'ani imetuambia, hakika mimi. Yesu alizungumza ndani ya Qur'ani akasema, hakika mimi ni mtume kwa wana wa Israeli, kwenu nyinyi wana wa Israeli. Tunatambua ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Okay, that's good.
Umeridhika?
So, okay.
Mimi nimeamini kujibu swali. Umeridhika?
Yeah.
Haya, sali.
So, ningependa
Hiyo utauliza mwenyekiti.
okay.
Haya, nimerudi tena.
So, ningependa tunge use common sense kwanza ndio tuachane na Bible. So, nakuuliza Bwana Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu? Nijibu hapo tafadhali.
Sisi katika Uislamu tumekatazwa kutumia akili bila dalili. Sasa wewe umesema tuachane na vitabu tutumie akili. Katika Uislamu tumekatazwa, tunaambiwa kila kitu lazima tutumie dalili ya vitabu.
Okay.
Sasa unapouliza kama Yesu ni mwana wa Mungu, hatuwezi kutumia akili, lazima tutumie Qur'ani na Biblia. Hatuwezi tumia akili.
Sawa sawa.
Mpe huyo msomaji. Kisa Qur'ani nasemaje?
Inasema Masihi bin Maryam si chochote ila ni mtume tu.
Mpe microphone. Sisi Waislamu tumekatazwa kutumia akili. Kila kitu tunaambiwa tutumie maandiko. So swali yako umeuliza, Yesu ni mwana wa Mungu? Kama sisi Waislamu tunaamini, si ndio hiyo? Sasa tunatumia vitabu. Haya, Ustadh Hamza, Yesu, je, huyu Yesu ni mtoto wa Mungu au ni mtoto wa nani?
Kwanza nisomee Methali 3:5.
Methali 3:5.
3:5. Unajua inanisumbua sana hiyo.
Methali 3:5.
3:5.
3:5 Methali.
Inasemaje?
Nafika.
Kwa sababu tunakatazwa sana kutumia akili zetu. Sasa sijui Biblia inasemaje. Kwanza acha tutumie Biblia alafu ndo tuende tuweze kumjibu huyu Yesu tunamuelewa.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Wala mpe brother, Biblia inatukataza kutumia nini?
Akili.
Inafaa tutumie nini?
Kitabu.
Asante sana.
Sasa umeuliza swali. Sasa mimi nakujibu. Waislamu tunamjua Nabii Isa vipi? Kwanza Waislamu tunakubali kwamba huyu Yesu alizaliwa kwa miujiza, jambo la kwanza. La pili, tunakubali kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Tunakubali. Tunakubali kwamba huyu Yesu aliweza kufufua baadhi ya wafu, aliweza kufanya miujiza kwangu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tunakubali. Mpe huyo kwanza 510 Qur'an. Sikia.
510 Qur'ani inasema 510.
Inasemaje? Ehe.
Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa mwana wa Mariamu,
Naam. Ewe Isa mwana wa Maryam. Sasa sikiza, Yesu mwana wa Maryam.
kumbuka neema yangu juu yako.
Kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako
na juu ya mama yako nilipokusaidia kwa kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu Jibrili.
Yaani wewe ulipewa Roho Mtakatifu ambaye ni Jibrili,
ukazungumza na watu maneno ya nafuu
ukiwa ukazungumza maneno ya nafuu
katika utoto wako na katika utu uzima wako.
ukiwa mdogo na ukiwa mtu mzima ulizungumza maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndio?
Nakumbuka nilipokufundisha kuandika na nikakupa hikma na Torati na Injili.
Ndio.
Nakumbuka ulipotengeneza kwa udongo
Ulipotengeneza kwa udongo, ndio, ndio,
sura za ndege kwa idhini yangu, kisha ukapuliza zikawa ndege kwa idhini yangu, na ulipoponesha vipofu
ndio, ndio. Na ule ulipoponesha vipofu na wenye mbalanga, ndio,
na wenye mbalanga kwa idhini yangu, na ulipowatoa baadhi ya wafu kwa makaburini mwao kwa idhini yangu, na nilipokuzuilia wana wa Israeli wasikudhuru, ulipowafika kwa hoja zilizo wazi, wale waliokufuru miongoni mwao wakasema, haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
ndio, ndio, ila mpe. Hata yeye aliitwa mchawi na Waisraeli, sisi tunajua hiyo. Uko na swali lingine?
Niko na swali.
Uliza.
I appreciate kwa hizo story umeniambia ni ukweli.
Ni ukweli eh?
Sawa, swali yangu.
Takbiru Waislamu. Waislamu tunafunza ukweli.
Sawa. Swali yangu unataka tubaliane step by step.
Naam. Naam.
Nikikuuliza swali unanijibu yes ama no. Okay?
Haiwezekani pia hivyo.
Sawa, okay. Ningependa kuuliza Yesu ni mwana wa Mungu? Sawa, ni mwana wa Mungu. Umekubaliana na mimi ama si mwana wa Mungu?
Sijui hiyo. Amiri, ndio jibu hili swali. Kaka umeambiwa vizuri, kana mic wewe mwenyewe. Umeambiwa vizuri Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu Mungu hazai. Yesu ni mwana wa Mariamu kwa sababu Mariamu ndiye alibeba mimba na ndiye akazaa. Kazi ya Mungu ni kuumba, kazi ya Mungu si kuzaa. Yesu aliumbwa na Mungu, wewe umeumbwa na Mungu, sote tumeumbwa na Mungu. Sisi ni viumbe wa Mungu. We are the creature of God. We are not the son of God. Sisi ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Kila mtu ameumbwa na Mungu. Yesu ni kiumbe cha Mungu. Mungu hazai. Sikiza sifa ya Mungu. 112 anza moja Qur'an.
112 Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Moja Qur'an. Sikiza kwanza, sifa ya Mungu ni Mungu mmoja peke yake. Malizia.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa
Sikiza sifa ya Mungu, hakuzaa wala Mungu hazaliwi.
wala hakuzaliwa.
Ukiona Mungu anayezaa huyo ni Mungu feki. Mungu aliyezaliwa huyo ni Mungu feki. Mungu hazai na Mungu hazaliwi. Kila kitu ni kiumbe cha Mungu. Ukiona inzi ni kiumbe cha Mungu. Ukiona binadamu ni kiumbe cha Mungu. Ukiona Musa ni kiumbe cha Mungu. Yesu kiumbe cha Mungu. Wewe na mimi viumbe wa Mungu. Mpe maiki kama ana swali nyingine, tuende kwa mwingine.
Umenijibu poa sana, nimefurahia.
Asante, ubarikiwe.
Sawa. Lakini swali ya pili ingekuwa kuna mahali kwa Bible Mungu anasema nilipenda dunia hivi ndio maana nikatuma mwanangu mpekee akufie binadamu.
Uliza hiyo ya pili.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni uongo. Hakuna mahali Mungu anasema ati alipenda dunia akamtoa mtoto wake wa pekee akufe kwa sababu ya dunia. Hiyo ni uongo. Maneno ambayo iko 3:16 Yohana. Alafu uulize swali yako. Hiyo mambo ya kufa ni uongo, hakuna.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii bali Hapo hakuna mambo ya kufa. Hii inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kila mtu amwaminie, si ati aliyekufa kwa sababu ya dhambi zao. Mpe microphone aulize swali yako. Swali yako ni gani kwa hiyo?
Umenijibu poa, bado poa. Nashukuru kwa hiyo.
Bado hujauliza swali hapo, kwa sababu hapo inasema akamtuma mwana ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kuna tofauti ya mwana na mtoto pia, hiyo tofauti nyingi. Na wewe sijui kama unamwamini Yesu.
Kwa sababu sijaipatana na Mkristo halisi anayemwamini Yesu tangu nifike hii umri niko nayo. Mimi mwenyewe nilikuwa Roman Catholic, nilikuwa nakula sakramenti. Sakramenti yenyewe inatengenezwa na vitu hatari sana. Nilikuwa nakunywa divai kwa sababu nilikuwa ni altar boy. Altar boy wanakunywa divai vizuri sana, lakini wale washirika wengine ndio hawapatani na divai, wao wanapatana na sakramenti peke yake. Lakini sisi tulikuwa tunaadhibu vizuri sana ile divai. Nikaachana nayo wakati nilijua ukweli, nikavuka nikawa Muislamu. Tulia dakika mbili. Ampe huyo kijana. Tulia tu kwanza upumue. Mpe huyo kijana huyo. Huyo karibu naye. Kaka, wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Duncan.
Duncan. Ongeza sauti uongee kama huyu venye anaongea na sauti ambayo imeshiba kabisa. Duncan, wewe ni Mkristo Muislamu?
Kristo kabisa.
Mkristo kabisa tena umeongeza. Duncan, uko na swali ya leo ya kutuuliza sisi Waislamu?
Je, Yesu ni Mungu?
Je, Yesu ni Mungu? Ustadhi Hassan Kariuki. Swali tena ni direct umeulizwa. Je, Yesu ni Mungu? Aya, nataka umjibu kwa maandiko vizuri. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Ndugu yangu habari yako?
Vizuri sana.
Unaitwa Duncan eh? Asante sana Duncan. Duncan, swali lako ni mzuri na umeuliza swali mzuri na nataka ujibiwe, ndio nakujibu saa hizi. Mimi nakujibu na maandiko mawili ama matatu, na nitaenda nitaanza na Korani. Korani yetu inasemaje kuhusu mambo ya Yesu? Ni Mungu si Mungu? 4:171 nafikiri.
4:171 inasema Suratu Nisa.
Naam.
171, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
Enyi watu wa kitabu, Ukisikia watu wa kitabu in the Quran, ukisikia wanasema the people of the scriptures ama watu wa kitabu, ni wale waliokuwa wanasoma Torati, Zaburi na Injili. Nafikiri nyinyi wa Kristo na Mayahudi.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ndio. Ndio.
Masihi, Isa bin Maryam, ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Yaani huyu Yesu Kwanza tunaambiwa ni mtume wa Mungu Kwanza yeye ni kiumbe
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ndio. Malizia.
Basi mwamini ni Mwenyezi Mungu na mitume yake.
Ndio.
Basi wala msiseme watatu,
Wala msiseme Mungu watatu.
Jizuieni na itikadi hiyo.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
Endelea. Ndio.
Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Hiyo ni Korani. Funga Korani, weka kando. Sasa naenda kwa Biblia nikumalizia. Ameuliza swali mzuri, Yesu ni Mungu. Sasa katika maandiko ya kitabu ambao umezoea kusoma, namuuliza Yesu, we Yesu, we Mungu ama we si Mungu? 20:17 Yohana.
20:17 Yohana inasema, Yesu akamwambia, usinishike,
Ndiyo. Nasemaje? Yesu akamwambia yule mwanamke, usinishike mimi,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
mimi sijaenda kule mbinguni kwa Baba.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Go to my brothers na waeleze maneno hayo.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Ndiyo. Patia microphone. Yesu anasema baba yake ndio baba ya kina nani? Yetu. Sawa? Unaelewana?
Naelewana, lakini kuna swali.
Hapana tu utauliza mwenyekiti hiyo.
kwa Mungu wangu, kwa Mungu wa Yesu, naye ni Mungu wetu.
Kwa Mungu wa nani? Alafu Mpe microphone. Yesu anasema anaenda kwa Mungu,
Mungu wetu.
kwa Mungu wangu. Yesu anasema anaenda kwa Mungu Kumbe Yesu ako na Mungu wake, sawa?
Mungu wangu.
Nauliza wewe, ni maandiko.
Ngoja kidogo.
Si ningoje. Nataka ujibu swali kwanza alafu ningoje.
Hapa kuna koma kidogo.
Koma gani?
Koma nataka nikuulize.
Nasema hapo. Hiyo andiko inasemaje? Kabla hujaniuliza hapo. Hapo hapo. Hawa wanataka, naona hii watu wamekaa hapa.
Naenda kwa
Hawa watu wamekaa hapa wote hawa. Wanakusikiza wewe, wanasikiza mimi. Wamekuja hapa ili wapate faida warudi naye nyumbani. Kwa hivyo mimi nikiongea kinyume nitawapoteza. Na wewe ukiongea kinyume utawapoteza. Andiko inasema, Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu. Nani huyo?
Mungu mkuu ule.
Nani huyo anasema hivyo?
Ni Yesu mwenyewe.
Anaenda kwa nani?
Mungu wa?
Mungu wake.
Kumbe yeye ako na Mungu wake. Sawa si sawa?
Si sawa hapo sawa.
Kwa hivyo yeye sio nani? Kwa hivyo yeye sio nani?
Sio Mungu. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kuna mahali unipate. Kuna mahali unipate.
Haya, sema hiyo pahali sikupata.
Sasa mimi nasema nilikuwa nataka mnisomee kulingana vile tunasoma tunajua maandiko. Hiyo John 1 mpaka 6 inasema nini? Si mnatumia Biblia?
Mimi tunatumia. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Ndio? Ndio hiyo eh? Ama nimekosea? Sababu wewe kama nimekosea kompyuta yangu inaweza kuwa imeenda kombo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nao nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Mpe mic. Shida gani hapo?
Kuna shida.
Shida ni gani?
Kama zote hazikufanyika, hazingefanyika kwa sababu yake.
Nani huyo?
Huyo
Nani alifanya hizo vitu?
Huyo mwenye tunaambiwa.
Nani alifanya?
Si ni Yesu mwenyewe?
Yesu ndiye aliumba.
Wanasema kulikuwa na neno na ndani yake kulikuwa na neno.
Hapo neno ni nani?
Si neno ni Mungu. Ndani yake kulikuwa na neno.
Neno nani? Neno ni nani? Neno inaweza tangulia bila mzungumzaji.
Neno ni Mungu. Unajua hii statement siko mingi. Hii statement sijui kama unazielewa vizuri.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, nataka nikuelewe.
Hii statement ni kubwa.
Nataka nikuelewe. Statement ni kubwa. Hebu elezea hii watu hiyo neno hiyo andiko umetoa. Hebu elezea hawa watu maana yake ni nini? Hebu elezee wakusikie. Wanakusikiza, wanakusikiza.
Wanasema sasa nani anazungumza? Ni Mungu ndio nataka uniweke vizuri. Ni Mungu anazungumza anasema.
Wewe ni mwandishi anasema. Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Ametaja vizuri sana akasema bila hiyo yote.
Nani? Bila nini?
Bila yeye.
Na yeye huyo yeye ni nani huyo yeye?
Si ni Mungu.
Sio nani? Kumbe ni Mungu, sio nani?
Wala naelewa. Jaribu kunifanya nielewe.
Nikuelewe. Andiko la mwisho ni mimi nikae. Unajua mimi sitaki kupoteza time ya mwenyekiti. Nimepewa dakika kidogo tu nijibu swali. Isaya 44 24 tumalize kazi basi.
Isaya 44
Kama utaelewa hiyo
44:24.
Unajua makosa moja watu wanafanya na watu wataenda motoni ni kuchukua Yesu na kumpatia cheo cha Mungu. Ni kama kuchukua DC umuweke katika kiti cha rais. Haiwezekani. DC ni DC na rais ni rais. Ule ni Mwenyezi Mungu. Wewe chukua Yesu umweke pale. Yesu amezaliwa, Mungu hazaliwi. Yesu alikufa, Mungu hakufi. Wewe namna gani? Jaribu kureason. Soma hiyo andiko la mwisho.
Bwana mkombozi wako.
Angalia, sikia vile Mungu, sikia sasa vile Mungu anasema,
Bwana mkombozi wako. Yeye aliyekuumba tumboni.
Sikiza sifa ya Mungu vile Mungu anazungumza mwenyewe, anasema hivi.
Asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote.
Akasikia ile mambo alikuwa anasema ya kufanya, sikia sasa vile kufanya vile nani anafanya. Mungu anasema mimi ni Bwana, mimi nafanya mambo yote.
Nizitandaye mbingu peke yangu.
Sikia, anasema mimi natandaza mbingu peke yangu.
Nienezaye nchi.
Hasaidiwi na mambo ya utatu hapo hakuna. Maliza.
Nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami?
Akimaliza Mungu anasema, nani huyu ako pamoja na mimi tunasaidiana kidogo? Hakuna. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kijana, hapo nataka mtu akija anakaa kabisa. Kwa kamera. Ule naye amekuja kuuliza swali ndio tena ameingia mitini. Wewe pumzika, wewe mtu wa jacket wa pikipiki, pumzika, ingia ndani hapo ukae. Ampe huyo wa pikipiki aulize moja, narudi kwako. Leo nataka kila mtu alambe swali. Wanakuita nani kwa majina?
Naitwa Vincent.
Vincent. Ubarikiwe sana. Mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Zamani nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike. Wakati nilisoma maana ya neno Peter kwa Biblia,
Nikaona mwenye alinipatia hiyo jina alinikosea, kwa sababu inamaanisha mambo mengine. Lakini wewe uitwe Peter, ningekuonyesha kwa Biblia. Ndio nikaikataa, nikaitwa Salim. Maana yake mja aliyejisalimisha kwa Mola wake. Ehe, swali yako ni gani uko nayo?
Ni wapi kwa Biblia kumeandikwa Muhammad alitumwa kwa watu wote?
Ni wapi kwa Biblia imeandikwa Muhammad alitumwa kwa watu wote? Haya, Ustadh Idris, kama uko na swali unatulia, kama huyu venye ametulia akauliza, anauliza kwa Biblia wapi imeandikwa Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote? Yaani maswali hiyo haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna.
Hakuna?
Hakuna.
Na sasa sisi juu tunaamini kwa Bible, utatuconfuse kweli tuamini kwa Quran?
Kwamba
Muhammad alitumwa kwa watu wote.
Unajua Biblia ingesema kwamba Muhammad, kwanza neno Muhammad kwa Biblia hakuna.
Ukweli.
Na kama Biblia ingenadi kwamba Muhammad katumwa kwa watu wote, wewe ungekuwa Mkristo?
Kwa nini nisikuwe na kwa
Sasa ungekuwaje Mkristo wakati unajua kabisa kwamba kitabu unachokifuata wewe kinasema Muhammad ndio mtume kwa watu wote? Ungekuwaje Mkristo?
So unajaribu, yaani mnajaribu kutuconfuse.
Sisi hatuwaconfuse.
Ngoja.
Sisi kazi yetu ni kuonyesha haki.
Ngoja tu
kwamba hii ndio haki. Wewe sasa uangalie utafuata ama utakataa.
Ndo nauliza. Sasa unataka kuniambia niamini Qurani imesema Muhammad alitumwa kwa watu wote. Sasa mimi niamini?
Mimi sisi hatukulazimishi uamini.
Ukweli?
Kwani wewe uko na andiko kwamba Yesu katumwa kwa watu wote kwa Biblia? Liko hilo? Saidianeni, si mko wengi?
Tuko wengi.
Kuna andiko lolote ukiwa nalo nyosha kidole. Mtu yeyote hata kama uko nje. Yaani Biblia iandike, subiri, kwamba Yesu katumwa kwa watu wote. Nyosha kidole mahali huko. Amenyosha. Mwenyekiti ni kaidi amri. Ampe huyo aliyonyosha. Boss, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe pamoja nawe.
Mimi nikisimama hapa nakuwa makini, na wewe pia ukuwa makini. Swali gani nimeuliza?
Umeuliza kweli kama Mungu Yesu alitumwa kwa watu wote?
Sijauliza hivyo. Nasema liko andiko kwenye Biblia linalosema Yesu katumwa kwa watu wote?
Iko.
Aya, toa. Haya. Nani huyo? Au kwa nyuma usimpe, anaweza kukimbia na maiki huyo. Maana watu hukimbia sana. Akatupatia tabu ya kumfukuza. Mpatie kiti akae. Na narudia tena. Kuna mtu yeyote ana andiko ndani ya Biblia linalosema Yesu katumwa kwa watu wote? Nyosha mkono mahali huko. Kaa hapo. Mpe nafasi. Mpatie nafasi. Hebu subiri, mimi nikisimama hapo inakuwa kidogo sheria na masharti kufuatwa. Mpe aliyesema kwanza analo andiko. Wewe sasa usiguse. Wacha tumalizane na huyo, asione tunamuonea. Huyu kaka huyu mwenye kofia. Mpe maiki. Bwana kimbia. Hakuna mtu anakubali. Wewe ndio ulisema, ulinyosha, ukasema andiko liko. Si ni kweli?
Lipo.
Haya, toa.
Ningeomba samani, sijui divide.
Takbir! Samahani ya kwanza, sikiliza samahani ya pili. Kaka, wanakuita nani?
Sikia basi.
Unaitwa nani?
Naitwa Robert Masili.
Umeelewa swali?
Swali nimeelewa kabisa.
Tumeulizaje?
Ni wapi kwa Biblia imeandikwa Yesu ametumwa kwa watu wote?
Bas, uko nalo andiko?
Niko nayo.
Toa.
Matthew chapter 1.
Aha.
From verse 18.
Mpe asome. Jamani, swali hili jamaa aliuliza kwamba Qur'ani inasema Muhammadi katumwa kwa watu wote, na yeye haamini Qur'ani. Tumtolee andiko kwa Biblia wapi Muhammadi katumwa kwa watu wote. Tukajibu sisi kwamba Biblia haijasema kwamba Muhammad katumwa kwa watu wote. Sasa anayekuja kujibu anathibitisha ndani ya Biblia kwamba Yesu katumwa kwa watu wote, Soma andiko.
1:18.
Teremka wewe.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo hivi.
kulikuwa
Mariamu mama yake alikuwa ameposwa na Yusufu. Kabla hawajakaribiana alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Teremka.
Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
safi, na Asante.
Hata alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu, Mwana wa Daudi, usihofu kuchukua Mariamu mkeo.
akimwambia usifanyeje? ndio, Kwa nini?
Maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Tazama,
naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu.
Mpe maiki hiyo kaka. Aendelee mpaka wapi?
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Mpe.
Hayo.
Mpe. Mpe. Yeye atafanyaje?
Maana ndiye ataokoa watu wote.
Rudia, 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 rudia. Mimi nakwambia jasho litakutoka hapa. Ataokoa watu gani?
Yeye
Ngoja nitafute.
Tafuta.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu.
Teremka.
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake.
Rudia.
Watu wake.
Rudia mara ya mwisho.
Watu wake.
Rudia mara ya mwisho.
Watu wake. Watu wake, watu wake.
Sasa hapo msaidiane. Naona kila mtu, kuna wale wanaikimbia maiki, kuna wale wanaitaka. Kaka mwenye swali lako uliotoa aya.
Biblia inasema hivi, maana ataokoa watu wote kutoka kwa dhambi zao.
Rudia tena.
Vizuri.
Rudia tena. Wewe unafikiri kuuliza swali? Rudia tena. Twende wewe.
Naye ndiye atakayewaokoa wake.
watu Mpe. Atakayeokoa watu gani? Mpe yule kaka mwenye black huyo. Atakayeokoa watu gani? Asome mwenyewe. Asoma kwa sauti watu wapate raha duniani.
Sikia.
Na hey, wewe niulize swali mimi unakimbia mbio kwenda kujibu. Wewe unafikiri mchezo? Yaani mimi nikiliweka swali hapo najua majibu halina. Atakayeokoa watu wake. Hawa watu wake wakina nani? Huko sijafika. Twende, hebu soma. Hiyo anaangalia Biblia kweli hii ama hii nyingine? Ile niliyosomewa na mchungaji ni hili andiko ama lingine? Hiki ni chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asikia basi.
Kudanganya hapa hamna.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
ndio Msomaji mzuri, twende.
Mariamu mama yake alipokuwa amepozwa na Yosefu.
Ameposwa, sio kupozwa. Kuposwa.
Tuendelee.
Kupozwa na kuposwa ni vitu viwili tofauti. Nataka hawa wapate faida. Alikuwa ameposwa, sio kupozwa. Rudia tena. Hapa ni chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubambanya hapa hamna.
Alipokuwa amepozwa,
sio kupozwa, kuposwa.
Haina shida.
Haya, twende hivyo hivyo, haina shida. Kikanisa kanisa.
Hapa tukuja kujadiliana Kiswahili.
Tunasoma vile imeandikwa.
Tunasoma neno la Mungu.
Vile imeandikwa. Si ni kweli?
Tuendelee basi.
Tuendelee.
Kupozwa na Yosefu.
Kupozwa ndio, twende hivyo hivyo tutapozwa.
Kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
ndio,
Naye Yusufu mumewe,
Yusufu,
mumewe,
kazi iko hapo,
kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, alizimu
naam, ndio, asio kuzimu, ilimlazimu ndio kumwacha kwa siri.
kumwacha, kumwacha kisiri,
Teremka.
Basi alipokuwa akifikiri
hayo, ndio,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi,
usifanyeje?
Usihofu kumchukua
Mariamu
mkeo, mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
maana Tunakubaliana na hilo Waislamu.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, Maana yeye ndiye Atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Yesu. Teremka. Nini? Hebu subiri. Ataokoa watu wote.
Sawa, ni dhambi, watu wake.
Kumbe Yesu ako na watu wake.
Sikia, kutoka kwa dhambi zao.
Nauliza tu, kumbe Yesu ako na watu wake. Hebu twende vizuri kaka.
Hayo yote yamekuwa
Hebu tumekubali kwamba kumbe Yesu alikuwa na watu wake.
ili nasema hivi,
Wewe acha kusema Yesu alikuwa na watu wake.
si ni watu wale watamwamini?
Ni hao ndio watu wake, si ni kweli?
Wale watamwamini ndio watu wake.
Nani anasema Yesu katumwa kwa watu wote? Mkono juu. Nyosha mkono.
Hebu soma chapter 3 verse 16.
Mpe huyo. Kaka amenyosha leo. Ingine hiyo kwanza imeingia maji.
Ngoja tusome hiyo kabla nitoke. Chapter 3 verse 16.
Hebu subiri. Hii uliyotoa mwanzo ili tusionekane tunakusukuma.
Yote ni the same, naongea kitu kimoja.
Hebu subiri ndugu yangu. Ili tuonekane tunakusukuma. Andiko ulilotoa sasa hivi kwamba Yesu atakuwa anaokoa watu wake, si ni kweli?
Kutoka kwa dhambi zao.
Asante. Imetaja watu wake ama watu wote?
Watu wake ni wale ambao watamwamini.
Imetaja watu wake ama watu wote?
Watu wake.
Kwa hiyo ulipokuja kujibu ni watu wake ama watu wote? Kile kilichokukalisha kwenye hicho kiti.
Hebu soma Biblia Kizungu 16 kusoma.
Mimi nitaenda kwa kizungu hauna shida, lakini andiko lililotoa wewe inasema Yesu katumwa kwa watu wote ama watu wake.
Watu wake. Ngoja, watu wake.
Sasa hawa watu wake ni wakina nani?
Wale wanamwamini.
Ndio watu wake.
Yes.
Mpe sasa huyo kitabu cha Mathayo.
Twende Mathayo 3:16.
Mpe huyo, tutaenda huko. Mathayo 15:24.
15:24.
Watu wake ni wakina nani?
Akajibu akiwaambia,
Yesu akajibu akawaambia, mimi Yesu sikutumwa isipokuwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba gani? Aha. Yesu katumwa kwa watu gani kwa mujibu wa Biblia?
Wacha nikupeleke 3:16.
Usinipeleke kwanza.
Tafadhali usinipeleke kwa maneno yako. Twende kwa Biblia vizuri.
Hebu subiri kaka. Subiri.
3:16.
Hiyo hebu mpe maiki.
Tusome 3:16.
Peana maiki. Hapa inakuwa kubishana. Peana maiki. Ubishi sisi hauna faida kwetu. Alichokuja kujibu ndugu yetu ni kujibu kwamba ana andiko ndani ya Biblia kwamba Yesu katumwa kwa watu wote, na mimi nikampa nafasi. Kama andiko hilo uko nalo basi kuja jibu. Alipofika hapo hakuwa anajua andiko hili kumbe linasema nini. Yesu anazungumza kwamba amekuja kuwaokoa watu, kuwaokoa watu na dhambi za watu wake. Sasa hapa limeingia maji. Hebu sasa nikuonyeshe vile kunaenda. Qur'ani sura ya 21 aya yake ya 107. Sikiza vitu viweza shule namna hiyo.
21 107.
107 Qur'ani.
Nasi hatukukutuma,
Mungu anasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta katika ardhi isipokuwa uwe rehma
hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
wote. Tunataka vitu vinaenda shule namna hiyo. Qur'ani sura ya 7 aya yake ya 157.
7:157, 7:158.
Na 8 nenda wewe. Sisi tunakupa vitu vimeenda shule namna hiyo. Twende.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Sema wewe Nabii Muhammad. Hebu mpe chombo. Anasema tumpe maji. Waislamu, ikiwa mtu akona maji, ampatie chupa ya maji yule bwana. Hii ndiyo kabisa. Mungu anaongea na watu, anaambiwa aseme Bwana Mtume Muhammad. Tena neno linalotumika hapo, Mungu anamwambia kul, sema, waambie watu. Wakitajwa watu, kaka uko nje ama uko ndani wewe? Wewe nakuuliza, Mungu anapoongea na watu, wewe uko nje ama uko ndani?
Niko ndani.
Uko ndani. Mpe sasa amalize, twende.
Yeah.
Ehe. Chukua maiki, mpe maiki amalize aya.
Nasema hivi, soma 3:16.
Mpe maiki amalize aya. Twende.
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu, enyi watu, hakika mimi
Amesema wakitajwa watu na mimi niko ndani. Ehe. Enyi watu, ndio hakika mimi Bwana Mtume Muhammad.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Aha. Aha. Takbir! Vitu vinatakiwa viwe hivi. Usimpe maiki. Wewe Yesu, kuna jamaa na kunasibisha hapa kwamba wewe umetumwa kwa watu wote. Maneno ya huyu jamaa na maneno yako wewe Yesu, tufuate gani? Kitabu cha Matendo ya Mitume 5:31, haraka haraka.
Matendo ya Mitume 5:31 inasema, Mtu huyo
5:31. Fagia wewe. Mtu huyo
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Kuna mtu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume. Teremka.
awe mkuu,
Tena mtu huyo Mungu anampa cheo cha ukuu,
awe mkuu na mwokozi,
kisha Mungu anampa cheo kingine kwamba yeye ni mwokozi. Teremka.
awape Waisraeli
Awape watu gani?
Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Na nini? Basi Mungu kashamaliza kazi kwamba kamtuma Yesu kwa ajili ya wana wa Israeli. Waislamu, takbir, takbir! Sasa vitu kama hivi vinatakiwa, ila nilitoa tangazo mimi kwamba kuna ndugu zetu wameingia katika Uislamu. Mungu anasema baada ya bismillah. Naam,
Ni verse ya Qur'an nilikuwa nataka kusomewa
hebu isome ndugu yangu, mwambie msomaji atusomee.
kidogo tu, nikisomewa nitauliza swali yangu.
Naam, asante sana. Hebu umemwambia ni basi gani?
Kwa hakika 5:73.
Ngapi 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 ngapi? 5:73. Ana hatari huyo. Twende wewe.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Ndio. Na twende. Na
Na kama hawataacha hayo wayasemayo,
ikiwa hawataacha maneno
itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao.
Mama yetu pia ametoa, mashallah. Mwenyezi Mungu amlipe kila la. Ulikuwa unasema nini juu ya aya hiyo?
Inaendelea, inaendelea.
Inaendelea, twende.
Adhabu yumizayo.
Ndio.
Je, hawatubu kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha?
Asante.
Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Na hebu mpe maiki. Aya tumesikia ndugu yangu.
Hajamaliza bado.
Hajamaliza. Hiyo sasa ni 74, sio?
75 sasa.
Twende.
Masihi bin Maryam si chochote ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wamepita kabla yake, hawajawaona?
Na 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 hamjawaona.
Na mamake ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa kila chakula na wakenda choo.
Na walikuwa baada ya kula wakafanya mambo muhimu.
Basi waungu gani wanaokula na kwenda choo?
Wanao na kufanyeje? Mpe chombo. Naam bana.
Hajamaliza, hajamaliza.
Tazama jinsi tunavyowabainishia haya, kisha tazama jinsi wanavyogeuzwa kuacha haki.
Na na mpe. Ndio hiyo. Hebu swali lako lilete kakangu.
Swali yangu ni kuna ustadh mmoja alisema
Twende tuongea tu kwa ajili ya wakati.
Biblia iliandikwa na watu, si ndio? Kama kwa kitabu takatifu ya Quran ambayo iliandikwa ama ilichangiwa kuandikwa na Nabii sallallahu alaihi wasallam, akisema ati Holy Trinity haifai kufuatwa, kumaanisha hata yeye akiwa bado Biblia ilikuwa, kwa sababu anaelewa kuna Trinity.
Naam. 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 Huyo Muhammad akiwa Biblia ilikuwa.
Hapana, sisemi hivyo, unasema mbona aseme wasifuate na bado dini ilikuwa.
Swali lako ni gani hapo?
Swali ni mbona tuseme kwa hakuna Trinity kwa Quran, lakini
Sasa Ustadhi Ngugi yuko hapa kwa ajili ya kutibu hilo tatizo.
sasa kwa nini umeenda?
Mimi nimeenda kwa sababu huyu ndio amenizidi elimu.
Na mimi oh.
Au usiendelee, baki hapo. Mwalimu wangu mimi ni huyu.
Aya. Naam, swali yako nimeielewa vizuri. Huyu ni mwalimu wangu. Unajua mwanafunzi kuna mambo anayopata haraka. Mimi mwanafunzi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapata Waarabu wakiamini utatu. Waarabu walikuwa na miungu zaidi ya 3,000 na kitu, lakini walikuwa na miungu yao mitatu mikubwa. Walikuwa na Uza, Lata na Manata. Ilikuwa ni miungu mikubwa mitatu. Sasa yeye anakataza utatu wowote, kwa sababu wale Waarabu walikuwa wakati wa ujahilia wakiamini kuna Mungu watatu wakubwa, lakini walikuwa na hii miungu mingine midogo midogo mingi. Ndiposa aya zikashuka, utatu ni haramu, Mungu ni mmoja peke yake. Pata vizuri eh? Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu kama Biblia.
Wewe enda kwa theology school yoyote, Biblia imeandikwa juzi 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 tu, miaka 400 tu ndio imekuja ikaandikwa Biblos. Na kitabu ya kwanza iliyoandikwa Biblia ilikuwa ni King James Bible, kabla haijakuja King James Version. Iliandikwa 1611. Para vizuri eh? So alikuwa anakusudia wale Waarabu waliokuwa wanaamini miungu mitatu, na yeyote ana itikadi ya miungu mitatu, Trinity, kwa sababu inatokana na wapagani, sio Mungu wa haki. Musa alifunza Mungu mmoja, Ibrahimu Mungu mmoja, Yesu alifunza Mungu mmoja, Muhammad akafunza Mungu mmoja, lakini wapagani ndio walikuwa wanafunza miungu mitatu.
Haya. Swali ya mwisho
Asante, ubarikiwe.
kwa Quran,
Kwa Qur'ani hii tuko nayo hapa.
ndio hii naiheshimu sana.
Na
Tumesoma ati Isa alifanya miracle. Sijui nitumie Kizungu ndio rahisi.
yeah.
That the prophet used or Jesus in Quran, he performed a lot of miracles. And one of it was to raise the dead. He also brought a bird, a mad bird to life. Na ukisoma kuna pahali Quran, sijui kama ni swali nataka kuuliza, kuna pahali Quran inapatiana msingi thabiti that Christ Jesus will resurrect in Quran. Iko. Iko.
Yeah.
Nauliza kama yeye mwenyewe atafufuka.
Alifufua Yesu. Atafufuka.
Yes. Ama ali.
Hakuna mahali Yesu alifufuka.
Aya, kama hakuna, ngoja nisomee,
Atafufuka siku ya mwisho watu wakifufuka.
ngoja nisomee.
Pili, kuna kitu nataka nikukosoe. Yesu hajaifanya muujiza wowote.
Hajawahi? Hiyo sasa.
Yesu ndio nataka nikufunze. Musa hajawahi fanya muujiza wowote. Yesu hajawahi fanya muujiza wowote. Anayefanya miujiza ni Mungu kupitia mikono ya manabii. 40:78 Qur'ani. Unajua hapa ndio kufuru inaingia. Mtu anasema Yesu alifanya muujiza. Yesu hana uwezo wa kufanya muujiza. Miujiza anayefanya ni Mungu kupitia mikono ya manabii. 40:78 Qur'ani.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Tuliwatuma mitume kabla yako wewe Yesu, na wewe Muhammad.
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Wengine katika hao asante.
Na haikuwa kwa mtume yoyote
Haikuwa kwa mtume yoyote kufanya muujiza wowote
kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Nabii hana uwezo wa kufanya muujiza, anafanya muujiza kwa uwezo wa Mungu. 2 Matendo ya Mitume 22 wewe.
2:22.
Hapa ndio watu wanakosea ati Yesu alifanya muujiza. Yesu hana uwezo wa kufanya muujiza hata mmoja. Anayefanya miujiza ni Mungu.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Enyi waume wa Israeli, sikizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti ni mtu
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
tena amedhihirishwa kwenu na Mungu.
kwa miujiza na ajabu na ishara
Sikiza, kwa miujiza na ajabu na ishara hizo miujiza Mungu ndiye anayefanya miujiza.
ambazo Mungu alizifanya
Mungu alifanya miujiza kwa nini?
kwa mkono wake,
Kwa mkono wake Yesu kati yenu.
kati yenu.
So Mungu ndiye anayefanya miujiza. Musa alipofika kwa bahari, yeye kama angekuwa anafanya muujiza angefanya, lakini alishindwa, atafanyaje? Akalilia Mungu, Mungu akamwambia weka kijiti, ndio muujiza huo. Musa hakuwa anajua. So Mungu ndiye anafanya miujiza kupitia manabii. Itika swali yako.
Sasa kwa hivyo mwenye ako wapi huyo ustadhi simuoni. Kwa hivyo ulitudanganya wakati ulisema Isa alitenda miujiza. Usiseme ni mimi niko hapa na mimi nimejibu swali.
Hakuna mtu amedanganya.
Hapana, alisema nilikuwa hapa, nilikuwa hapa.
Tulia, tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo. Isa amefanya miujiza kwa uwezo wa Mungu. Mungu ndiye anafanya miujiza kupitia huyu nabii.
Hatukatai. Hatukatai.
Nabii hana uwezo wa kufanya muujiza kwa sababu nabii ni binadamu, hafanyi chochote isipokuwa afunuliwe na Mungu.
Haya.
Si haya, 5:30 Yohana.
Kwanza ndio huyo yeye ndiye alisema, acha kwanza nisikie.
Oh, brother, Na nilisoma andiko haswa.
akisema niko hapa. Ulisoma wapi?
Katika Qur'ani sura ya 5 aya 110. Akasema kila kitu alikuwa anafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mungu alikuwa anamwambia tunafanya hayo kwa ishara kupitia wewe. Umepata uzuri? Sikusema kwamba yeye ndiye alikuwa anafanya, bali kwa idhini ya
Kama angetumiwa basi angefanya.
Ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa anafanya. Bila idhini ya Mwenyezi Mungu haingewezekana. Na mambo haya haya ndio vile vile yanapatikana katika Yohana 5:30. Ndio mwalimu alikuwa anataka kukuambia. 5:30 fungua.
5:30. Hebu sikia. Hapa ndio watu wanakufuru, wanasema nabii anafanya miujiza anamfuata. Hakuna nabii ana uwezo wa kufanya miujiza.
5:30.
Sikiza Yesu anasemaje?
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Yesu Yesu anasema I cannot do anything on my own.
Kama nisikiavyo,
Kama nisikiavyo Basi Yesu anasikia ndio anafanya, hawezi kufanya mwenyewe.
ndivyo nihukumuvyo.
My friend, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Time nayo utakuja kesho. Kesho ndio tunamalizia. Ukuje saa 10. Saa hii iko na 33. Haya, mpe. Maana adhana nao nitasikia imeadhiniwa. Uliza hiyo swali.
Acha nisomee sasa Quran basi mwisho.
Haya.
Quran 73 43 61 ya mwisho.
43 60
43:61.
Yesu ni alama.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kuwa ya kinaanza kutukaribia.
Anajua yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, Asante.
Msikifanyie shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Mpe microphone.
Alafu
Iko sawa kabisa. Nabii Isa ibn Maryam wakati anakuja, yeye ndio alama ya siku ya kiyama. Tulia hapo kidogo. Yeye ndio alama ya siku ya kiyama kuwa kinatukaribia. Na nifuateni, maana yake mfuate Nabii Muhammad. Hii ndio njia iliyonyooka. Adhana imeadhiniwa. Leo kesho saa 10 inshallah, kwa idhini Mwenyezi Mungu akijalia inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.